Leo Agasti 3, 2024, klabu ya Yanga imepokea ITC za wachezaji wake wapya, beki wa kushoto Chadrack Isaac Boka miaka 24 na mshambuliaji Jean Otos Baleke miaka 24, wote raia wa Kongo. Sasa Yanga inaruhusiwa kuwatumia kwenye michuano yote watakayoshiriki msimu ujao, ukiwemo mchezo wa tarehe 8 wa ngao ya hisani dhidi ya Simba. Habari zilizokuwa zinatembea ni kwamba hawa wachezaji wawili walikuwa kwanza bado hawana ITC, so walikuwa yani wapo nje ya sheria za FIFA ambazo zinaruhusu wachezaji wote wawe na vibali ambavyo vitawaruhusu kucheza michuano yote ya nje na ndani ya nchi. So mpaka leo hii Yanga wamefanikiwa kupata hivyo vibali. Nahisi hii itakuwa ni habari njema kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye tamasha lao ambalo watalifanya kesho tarehe 4 uwanja wa Benjamin Mkapa. So hizi ni habari nzuri ambazo zinaendelea kunakshi hilo tamasha lao kwa sababu kama hivi vibali visingetoka, mimi naamini bado mambo yasingekuwa mazuri sana. So kwa habari hii ambayo imekuja muda sio mrefu, ni habari ya kufurahisha na ni habari njema kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Itoshe kusema Yanga usajili waliofanya this season ni usajili mkubwa sana na ni usajili ambao unavutia na ni usajili ambao ni wa akili na ni usajili ambao umelenga kuboresha kikosi chao na si kutengeneza kikosi chao, kwa sababu ukiangalia wachezaji waliowasajili wengi wao ni wachezaji ambao ni either walikuwepo wapo, walikuwa wanatumikia timu zingine tofauti, lakini ni si wageni wa ligi, ni watu ambao wameizoea ligi, ni watu ambao wamepazoea Tanzania, lakini pia ni wakongwe ambao wanajua jinsi gani ya kutafuta mafanikio. So ni habari njema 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 kwa klabu ya Yanga kupata ITC za wachezaji hawa. Yaani kati ya usajili wote waliofanya Yanga msimu huu, ni mchezaji mmoja tu ambaye anaweza kawa mgeni wa ligi, lakini pia ni mgeni wa hapa Tanzania ambaye ni Chadrack Isaac Boka. Huyu ndo mgeni kabisa kwa sababu yeye hakucheza msimu wote na hajawahi kucheza Tanzania. Huyu ndo mgeni. Lakini unapomzungumzia Clatous Chota Chama, alikuwa upande wa pili, upande wa Simba, amecheza takriban misimu mitano yupo pale Simba. So mazingira ya Tanzania anayajua, mazingira ya ligi yetu hii anayajua. So hamna ambacho kitamsumbua kwenye kucheza kwake, labda tu mambo ya kibinadamu yaingiliane. Lakini unapomzungumzia Prince Mpumelelo Dube, wote tunajua amecheza Azam naye takriban misimu minne, misimu minne pale Azam, mpaka sasa yupo tena amekuja Yanga, kwa anajua mazingira yote ya Tanzania ya kimpira, lakini ya nje pia na ndani ya uwanja vile vile anajua. Anajua pia timu za ligi kuu zipo vipi. Kwa bado yeye inampa urahisi wa kuweza kuzoea mapema hii ligi na kuweza kuclick mapema. Na ukiangalia ni mtu ambaye mpaka sasa hivi amefunga magoli mawili toka amejiunga kwenye mechi za kujiandaa na ligi ambayo aliyafunga juzi walipoenda pre-season tour ambayo walienda South Africa. Alifunga kwenye mechi ya TS Galaxy, lakini pia akaja kufunga kwenye mechi ya Kaizer Chiefs. So ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi wachezaji ambao amekutana nao amewazoea kwa sababu ameshacheza nao sana kwenye ligi. So mpaka sasa hivi sio mgeni tena kwenye hii ligi. Lakini unapomzungumzia Dwex ambaye ni Dwex namaanisha Abuye. Abuye naye alikuwa Singida Black Star IF kwa hapo nyuma, lakini sasa hivi amekuja Yanga. So amecheza IF pale takriban mwaka mzima. So anayajua mazingira ya Tanzania na anaijua ligi ipo vipi. So naye haitampa kazi kubwa sana kuclick atakavyoanza kucheza na wenzake. Na ukiangalia mechi zote ambazo ameaminiwa na Master Gamondi, amecheza vizuri sana. Amejitahidi, amecheza kutokana na maelekezo, lakini pia ameonyesha uwezo wake ambao anao. So ni kitu cha kufurahisha.
Ni kitu cha kufurahisha mchezaji unapomsajili na ana kliki, anaingia moja kwa moja kwenye mfumo na kuanza kucheza. So Yanga bado wapo kwenye rhythm yao, kwa sababu hata usajili waliofanya ni kama ulikuwa unaangalia maeneo ambayo wanapwaya, lakini pia walikuwa wanaangalia sana ni mchezaji gani ambaye anaweza akazoeana na wenzake haraka, na ndio maana wakafanya huo usajili wa wachezaji hao. Lakini ukija kwa ukija kwa Baleke, Baleke amecheza Simba takriban amekaa, alikuwa kwa mkopo miaka miwili, so amekaa msimu mmoja wote amecheza Simba, na msimu wa pili ndo akumaliza ndo akaondoka. So huyu naye pia ameshazoea mazingira ya Tanzania. Is like ni mwenyeji sasa, anaijua ligi, ni timu gani ambazo zinacheza, ni wachezaji wa aina gani unakutana nao. So pia huyu naye hana doubt yoyote. So Yanga bado wameendeleza ule ule utamaduni wao wa kuwa na wachezaji ambao wameshazoea ligi. So inakuwa rahisi kuzoeana na wenzao kiasi kwamba inakuwa kuclick, kwanza kuingia kwenye mfumo wa kocha ni rahisi, kwa sababu kocha anakuwa anawaingiza kidogo kidogo na baadaye wanakuwa wamesha click na wameshazoeana na wenzao. So jambo linakuwa jambo na inakuwa rahisi kweli kweli, kama tunavyoona hata Baleke mwenyewe aishafunga goli mpaka sasa hivi kwenye mechi ambayo wengi hawakutarajia kama Yanga wangefunga, lakini ndo hivyo, alifunga goli moja ambalo lilidumu mpaka dakika za mwisho kwa kufungwa goli 2-1 dhidi ya Augsburg ya Ujerumani. So huyu naye hana doubt yoyote. Lakini ukija kwa Andambwile pia naye Andambwile ndo huyu naye amecheza kwenye ligi, ametoka Mbeya City akaenda Singida Black Star ambayo Ihefu kwa nyuma, amecheza pale takribani misimu kadhaa. So hii ligi anaijua toka yupo Mbeya City mpaka ameenda kula, anaijua hii ligi. So wachezaji wengi wa Yanga anajua, anafahamiana nao. So hata yeye mwenyewe anajua kwamba nikienda Yanga nitaenda kucheza nafasi ya ngapi na ni jinsi gani natakiwa nicheze. Hicho ndo ambacho kinafurahisha kweli kweli. Lakini ukija kwa mchezaji Komen goalkeeper ambaye wamemsajili pia, huyu ni mzawa, lakini huyu pia amecheza Singida Black Star Ihefu kwa nyuma, amecheza kwa misimu mingi sana, kwa sababu before hajatoka pale alikuwa yupo Azam. So ni mtu ambaye pia anaijua ligi, afu pia ni mzawa, so anaijua Tanzania ipo vipi na mazingira ya ligi yapo vipi, so haitampa ugumu kuweza kuzoeana na wenzake. Lakini pia yupo na Diarra pale, Diarra ambaye wengi wanasema ni kama mwalimu wa makipa. Makipa wengi wanatamani wawe kama Diarra kutokana na zile anticipation zake akiwa na mpira na jinsi gani ambavyo anaichezesha timu. Wengi magolikipa wanatamani wawe kama yeye. So hata yeye mwenyewe Komen naamini mtu ambaye ni role model wake atakuwa Diarra na atakuwa anamwangalia sana kwenye mazoezi. So hiyo bado ni advantage kwa klabu ya Yanga. Lakini mchezaji pekee tu ambaye ndo hajazoea mazingira ndo kama huyo Boka ambaye tumemzungumzia. Ndo ambaye kidogo mazingira yatampa shida, lakini naamini naye atazoeana na wenzake kutokana na kwamba nafasi anayocheza ina watu wengine wapo nyuma kule, akina Job, akina Baka. So hiyo nafasi yake bado wenzake watakuja watakuwa wanamsaidia. Kwa Yanga bado itaendelea kuwa bora kwa kitendo cha kupata hizi ITC za wachezaji. Ni kitu kikubwa sana kwa Yanga na kwa ajili ya kuendeleza mapambano yao na project yao ambayo wameiandaa mwaka au msimu ujao.